Kwa majina naitwa Annabel ama Mama Arian. Leo nataka niwaandalie kamba kamba waliokaushwa na jua. Kama mnavyoniona hapa, hawa nimewaloweka kwa maji ya moto ya vuguvugu, na nitaendelea kuwaosha, alafu nitawapika kutumia tembe mbili za kitunguu saumu, tomato, pilipili ya mwasho, kitunguu maji, hoho na limau. Wengine hupenda kupika wanazi, wengine hupenda kukaranga mafuta. Alafu kama mnavyoona hawa huwa wanakuwa na kichwa na mikia, lakini mimi hupenda kuwabambua. Kwa hivyo nitaendelea kwa upishi wangu na wakaribisha nyote. Msikose kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yangu ya The Rays Family. Kwa support yenu mlionifikisha, pia nitashukuru tukiendelea na hii safari. Karibuni. Yako tayari, yameshashika moto. Sasa nitaanza kwa kuweka vitunguu vyangu na hoho. Nitaviacha mpaka vigeuke rangi, alafu nitaendelea kwa upishi wangu. Sasa viko tayari. Nitaendelea kwa kuingiza kamba kamba wangu ili waweze kukauka na yale mafuta. Nitawanyunyuzia ndimu, limau ili wawe na uchachu uchachu fulani hivi. Nitaongeza chumvi, nitatia chumvi kwa saizi yangu. Nitawafinika kwa muda mchache. Naona saizi vishaniridhisha. Naona vishaniridhisha. Sasa niko na tomato zangu, kitunguu changu saumu na pilipili yangu moja. Nitaenda kuingiza. Kisha nifinike, ningojee kwanza vichanganyike vizuri. Sasa nitamalizia kwa kuingiza paprika na simba mbili. Alafu nitaendelea na kipande changu chengine cha limau ili nizidi kupata uchachu uchachu wangu. Inategemea mwenyewe unatakaje ama unapendaje.
Kama mnavyoona kituzi changu ndicho hicho kinapendeza. Sasa nitakiacha kwa muda, kiendelee kutokota hapo mpaka kitakapoiva. Kama mnavyoona mboga yangu ndio hiyo hapo, iko tayari, iko tayari kabisa. Hii huwa haitaki supu supu, lakini saa zingine ukipenda mwenyewe wakaranga na mafuta peke yake, watia chumvi tu na limao. Ready, ready kabisa, tamu, tayari kuliwa. Kama mnavyoona hawa hawataki supu supu. Haya, wacha tupike ugali wetu sasa. Sasa wapenzi wangu, kama mnavyoona chakula changu ndicho hicho hapo, tayari kuelekea mezani. Na kamba kamba wangu wapendeza, wapendeza, wapendeza kabisa. Mimi leo ninaamua kutolea kwa sima. Waambiwa mchele mmoja mapishi tofauti, kila mmoja apika kivyake jinsi anavyopenda yeye, lakini mimi leo ninaamua kuwapika hivyo. Karibuni mezani, msikose kusubscribe katika channel yangu, like na hata kushare. Pia natoa shukrani zangu zote kwa kuwa mahali ambapo umenifikisha ni mbali. Mwenyezi Mungu awabariki. Amina.